Ya, bwana, jana tu tumesikia kauli ya waziri mkuu ikionya na ikimtaka mwanadada Niffer akamatwe haraka kwa kuwa tu amefanya uchangishaji wa fedha za rambirambi kwa ajali ya kuangukiwa kwa ghorofa kwa wafanyabiashara Kariakoo pasipo kufuata utaratibu kwa kuwa tu hakuwa na mamlaka.
Kinyume cha sheria.
Ya, sasa Watanzania wengi tumesanuka kwamba kumbe kuna sheria ya mambo haya.
Na wengi watu walikuwa hawajui, wanajua tu mtu maarufu labda likitokea tatizo za msiba au changamoto yoyote kama wale walioangukiwa na nyumba, walioangukiwa na ni mafuriko yale ya matope, kwamba mtu yoyote anaweza akachangisha ikiwa tu ni maarufu, awe mwandishi awe nani awe nani, lakini tu awe maarufu.
Sasa linaonekana kama tendo la kibinadamu hivi kwamba unatumia umaarufu wako kuchangisha fedha, watu wakuamini ukatoa, lakini serikali imeweka utaratibu, au tuseme serikali zote duniani huwa zina utaratibu unaweka, kwa kuwa katika matukio haya ndo watu hawa maarufu wanapopiga hela.
Wanapiga hela.
Kuna matukio ambayo yameweza kutokea Tanzania ambapo utaratibu umeonekana wazi. Kwa mfano matetemeko yale ya Bukoba yaliua watu, lakini kuna ule msiba wa watoto wa Arusha Lucky Vincent ile shule.
Watoto wa Arusha wale.
Unaona kabisa serikali iliunda kamati ya rambirambi na ikatangaza namba ikiwemo za benki za watu kutuma pesa ambayo ifikie pale. Sasa ulikuwa unaona kama mfano chini ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gamba enzi zile ndio alikuwa anapokea zile fedha. Lakini pia serikali yenyewe chini ya wizara kule Bukoba ndio ilikuwa anapokea zile fedha na yenyewe ndio anapanga matumizi, aidha kugharamia mazishi, lakini pia kuwapa kama rambirambi ndugu. Sasa msiba huu wa Kariakoo ilibidi utaratibu hivyo hivyo.
Lakini ikaonekana kwamba kuna watu yani walikuwa nyuma yake. Tunaona Diva pale, ni nani mtangazaji wa Wasafi, na Niffer mfanya biashara.
Kuna Diva na Niffer ndo alikuwa ametokea. Kuna wengine pengine wafanyabiashara Kariakoo hapo walioanza kuchanga rambirambi.
Lakini
So unajua ile loko loko kwamba mtu anapitisha picha zinapitishwa, inafahamika hiyo. Hiyo haiguswi kwa sababu ni ndogo. Lakini hii ya mtu ambaye hahusiki kuanza kutaka michango. Sasa hiyo sio point. Point ni hapa. Niffer anatajwa sana kwa kuwa alitangaza wazi, kampeni ikawa kubwa, alafu alipata michango zaidi. Tunaambiwa milioni 37 kwa siku moja tu.
zaidi kwamba alipata milioni 5 akatoa, akapata tena milioni 5 mpaka akaa anaomba Voda wamuongezee pesa kwa sababu ile kuna zile limitation za kupokea kwenye Tigo Pesa hizi.
Ya, sasa ukiacha huyo pia kuna Diva.
Benki Kuu imeweka.
Diva unajua yupo silent, anajificha ficha yani, lakini pia ni wa kutajwa. Umeona, yani Mungu amuokoa yupo chini.
Na alitajwa na mwisho wa siku kwa sababu alisanuka mapema. Akawa anawaambia watu baada ya kuitwa, akawa anawaambia watu warudishe miamala yao, lakini bado ilionekana kwamba amefanyaje, amechangia, kwa sababu imagine mtu asiporudisha muamala wake, sina maana hela anayo yeye.
Hela nao yeye na pesa zote sio kwamba alipewa kwa muamala, wengine walipewa mkononi. Watu maarufu hawa. Sasa kuna factor au kuna sababu ambazo zimewafanya watu hawa wachangie. Na kubwa zaidi kuna watu hapo nyuma yao. Sio kwamba wenyewe tu walikurupuka. Yaani kuna motivation ziliwafanya wao wachangie.
Walikuwa wanawasapoti kwamba kama umeamua kuchangia basi changia, kwa sababu wewe tunakujua ni mfanyabiashara mkubwa au ni mtangazaji, huwezi kukimbia na hela za watu.
Sasa mimi nakutajia, tulia hapo hapo. Wa kwanza ni Diva. Diva nakutajia watu ambao wapo nyuma yake. Yaani cha kwanza kabisa, kwa sababu yeye ni mtangazaji wa Wasafi, cha kwanza kabisa uongozi wa Wasafi ilikuwa unafahamu, na kwa sababu alitumia media, basi watu waliokuwa nyuma yake na wakampa kichwa kwamba hilo inawezekana. Kwa maslahi yake, hatujui yake au ya taifa. Watu viongozi wa kampuni ya Wasafi hasa media, yani nikuzungumzia manager kipindi, unajua timu nzima ya production walihusika na walimpa kichwa. Hatujui, simtaji Diamond kama alihusika kwa sababu ana shughuli nyingi, lakini watu wa ndani walifahamu na wakampa kichwa. Huyo ni Diva, umeona. Lakini kama haitoshi, kuna watu wa karibu, umeona, familia yake ambao walifahamu kwamba ndugu yao anafanya hiki, wakamwambia iko ni kitu sahihi. Kama ana mpenzi basi mpenzi wake alisapoti. Lakini turudi sasa kwa Niffer, alafu nikutajie kwa wote. Niffer amekuwa mfanyabiashara maarufu hivi sasa, inspirational.
Kwa wadada, kama alivyoibuka Clouds kipindi kile Malkia wa Nguvu, basi akawa ameenda nayo hiyo Kwamba mpaka leo hii ana miradi mbalimbali, ameweza kufungua hata duka Dodoma.
Mingi duka Dodoma, umeona?
Yaani anajitahidi kwa kweli.
Mpaka imefikia hatua mpaka watu wanasema pesa kapata wapi? Umeona?
Hatujui pesa zake anazipatia wapi, kama ni hizi hizi biashara ambazo watu wanazifanya na hawajafikia kipande chake au kuna mtu nyuma yake.
Ya, sasa watu ambao wapo nyuma ya Niffer, cha kwanza kabisa ni wafanyabiashara wakubwa. Umeona? Kuna sehemu ambapo Niffer anapata uwezo wa kupita mpaka alipofika. Watu wengi hawaamini kama biashara zake tu ndio zimemfanya mpaka afungue maduka hayo.
Eti yeye mwenyewe, wakati kuna watu wanaofanya biashara tena wana biashara kubwa zaidi ya ile, lakini hawajafikia mafanikio yake.
Umeona? Ya, kwa hiyo yeye alitumia fursa ya kuambia wadau wake mapema na wao ndo wakamchangia. Hakuna mtu ambaye amechangia pesa nyingi kama yeye kwa muda mfupi. Na wakikata serikali hata ikifungua ile kamati ya mchango, kama ingefungua basi isingefikia level za Niffer kwa muda ule.
Ya, kabisa.
Umeona? Kwa hiyo ana wadau wake wakubwa ambao aliwatekenya wawili watatu tu wakatoa hata milioni 5 5 au 10 10. Yaani hilo ni la uhakika. Lakini ukiacha hivyo, hawa watu kwa ujumla, Niffer pamoja na Diva, wote wamepata inspiration kwa kupitia Mange Kimambi. Na namtaja Mange Kimambi anahusika katika kuwafanya hawa watu wachangishe, kwa sababu hivi karibuni tu yeye ndo aliendesha kampeni ya kumchangia Nay wa Mitego baada ya kukamatwa na sakata yake la Basata na wimbo wake.
Nay wa Mitego. Sasa watu labda wakajua kwamba inawezekana kumbe mtu tu ukiwa maarufu ukisema fulani achangiwe, basi watu wanaamka tu wanachanga kutokana tu na ule upendo au kutokana na nguvu yako, wanakujua kivipi.
Ya. Sasa Mange Kimambi namtaja kwa kiasi kikubwa kwa sababu yeye ndo amekuwa akifanya hivi vitu. Watu wanashindwa kujua kwamba utaratibu wa nchi yetu na nchi zao ni tofauti.
Yeye yupo nje, tupo Tanzania.
Umeona?
Tanzania kuna nini? Afu ukifanya kitu cha ajabu unaweza ukakamatwa, lakini mwenzako yule kwa sababu yupo nje, hata watu wakichanga, wasipochanga, akitukana, asipotukana, yupo nje.
Yeah.
Taratibu zao ni nyingine.
Sasa lengo la makala hii basi tumalize kwa kusema kuwa endapo linatokea janga la kitaifa, kimkoa, kiwilaya, kuna kamati ambayo serikali inaichagua na yenyewe ndio inasimamia uchangishaji. Tuache mambo ya kiolela ya kuwaza vitu tunafanya kama tunavyojifanyia tu.
Kwenye misiba ya wasanii.
Tutaishia pabaya. Mimi misiba wasanii napita karatasi unahisi kama Steve Nyerere vile anavyochangisha. Hapana, Steve Nyerere anachaguliwa anakuwa mamlaka pale. Tusidharauliane au tukachukuliana kawaida. Kwa hiyo bora hata kama una pesa, tulia, sikiliza utaratibu, wasilisha mchango wako. Usiende ukamwaga pale, umetoka na mia lako kaenda kumwaga Kariakoo au kaenda kwenye msiba ni ukatoa. Hapana, unakosea, utaratibu haupo hivyo. Subscribe, share kwa mwenzako, tujifunze pamoja.